Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Mungu ni mwema, ameendelea kutulinda, kututunza na kutubariki katika wema na fadhili zake. Na leo tunapotafakari mema aliyotutendea, hebu muone Mungu kwamba Mungu yeye ni Mungu wa majira yote na Mungu wa nyakati zote na ni Mungu wa mahali popote pale. Tunapopita kwenye mahangaiko ya maisha au changamoto zozote za kimaisha, huwa mara nyingi pia hata wale ambao tunaweza kusema ni maadui wanafurahia ile hali ambayo tunapitia na wanatengeneza mazingira ya kutuaminisha kwamba Mungu wetu hayupo. Lakini pia tunaposhinda zile changamoto na kuvuka, wao pia wanaangalia pale ambapo umevuka na wanaweza kutamka jambo lolote la kuonyesha kwamba inawezekana umevuka pale kwa sababu ya nguvu zako au kutumia njia nyingine, lakini sio Mungu. Katika Wafalme, kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 20, kuna habari inayohusu mfalme wa Shami au Shamu au Syria ambaye alikuwa anaitwa Ben-Hadad. Yeye huyu alikuwa anapigana na taifa la Israeli wakati ule Israeli anatawala mfalme Ahabu. Ukimsoma habari za Ahabu, yeye alikuwa ni mfalme ambaye wanasema alitenda maovu sana kwa sababu alimuoa mwanamke anaitwa Yezebeli. Ukisoma ile sura ya 18 kitabu hiki cha kwanza cha Wafalme unaweza ukaona namna ambavyo nabii Eliya Mtishbi alivyopambana na ile miungu ya bahari ambayo Yezebeli alikuwa akitumikia. Sasa mfalme wa Sham ambaye ni Ben-Hadad, yeye alikuwa ameanzisha vita na Israeli. Vita ya kwanza wakashindwa kwa sababu walipigana milimani. Nini kilichotokea? Washauri wake wakaenda wakamwambia, kusoma ule mstari wa 23 kitabu kile cha kwanza cha Wafalme sura ya 20, anasema basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima. Mungu wao ni Mungu wa milima. Hapa ametumia neno Mungu mdogo, yani Mungu herufi ndogo kwa maana ya miungu. Na wakasema ndio sababu ya kutushinda sisi, lakini na tupigane nao katika nchi tambalale, na hakika tutawashinda wao. Hao watu waliomshauri mfalme walikuwa nadhani kwamba Israeli wanapigana kupitia miungu, kupitia nguvu zao, kwa sababu wao wale Washami walikuwa pia wanatumia miungu kwenda kufanya vita na walikuwa wanashinda kwa namna hiyo. Kwa hiyo akasema basi kwa sababu wanatumia miungu, basi na sisi sasa tuwashushe kwamba tulipigana nao milimani, sasa hivi tukapigane nao tambalale. Maneno yale yalimkasirisha Mungu. Ahabu hakuwa mfalme ambaye ni mwadilifu, lakini Mungu kwa sababu jina lake lilitajwa pale na aliwashindia vita Israeli mara ya kwanza, akaamua kuinuka mwenyewe na akawaambia wana wa Israeli juu ya yale atakayoenda kuyafanya. Ukisoma ule mstari wa 28, maandiko yanasema akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli, yani Ahabu, akasema Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milimani, wala si Mungu wa nchi tambalale, basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mikononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Bwana. Alafu wakatua kuelekeana muda wa siku 7. Ikawa siku ya 7 wakapangwa vita, na Israeli wakapiga miongoni mwa Washami siku moja watu 100,000 na waendao kwa miguu. Ni kama watu 100,000 walikufa siku moja. Mungu alitaka kuwaonyesha. Lakini waliosalia, maandiko yanasema wakakimbilia Afeki mjini, na ukuta ukaanguka juu ya watu 27,000 waliosalia. Na huyo mfalme Ben-Hadad ambaye alikuwa akitawala kule Syria au kule Shami au Sham, naye akakimbia akaingia mjini katika chumba cha ndani, na watumwa wake wakamwambia, angalia sasa tumesikia kuwa mfalme wa Israeli na ni mfalme wenye rehema. Tafadhali tuvae magunia viunoni mwa na kamba vichwani, tumtokee mfalme wa Israeli, labda atatuokoa roho yako, atakuokoa roho yako. Mtumishi wa Mungu, kuna jambo zuri hapo utajifunza. Kwanza, Mungu sio Mungu wa eneo, Mungu ni wa kila mahali. Mbili, usimwekee Mungu mipaka kwenye yote ambayo unapitia. Watu wengine wanamwekea Mungu mipaka kwa sababu wanasema kama Mariamu na Martha walijua kwamba Yesu anajua kufufua tu, anakuja kufufua tu wakati Lazaro ndugu yao anaumwa. Lakini kumbe anakuja kuponya samani. Lakini kumbe Yesu alikuwa anajua anakuja kufufua. Walimwekea mipaka. Lakini ukiangalia Zekaria katika ile sura ya kwanza Ile Injili ya Luka Mtakatifu kuanzia mstari wa 8 ule soma mpaka mstari ule wa 25, wakati Gabriel alipoenda kumpasha juu ya kwamba mke wake atapata mtoto ambaye ataitwa Yohana. Walikuwa hajampa jina bado, lakini alisema atamtangulia Kristo. Zekaria akaangalia mazingira ya mke wake, yaani alikuwa ni tasa lakini amepitiliza umri. Kwa hiyo akamwekea Mungu mipaka, akaanza kuuliza kwamba jambo hili linawezekanaje kwa sababu mimi mke wangu ni tasa. Alafu Gabriel akamwambia mimi ni Gabriel nisimamaye mbele ya Mungu. Lakini pia Sara alimwekea Mungu mipaka, akasema mimi ni mzee, kwa hiyo akacheka. Na Ibrahimu alipokuwa anamwangalia Sara alikuwa anamuona kama ni mzee, lakini Mungu katikati ya uzee aliweka kitu ndani ya Sara, ndo akamzaa Isaka. Kuna wakati Mungu anaweza kuachilia upite kwenye pito fulani ambalo na adui zako watakapoona wanajua kabisa kwamba hili halitakutoa, hili lazima ufe, hili lazima ufukuzwe kazi, hili lazima upoteze familia, hili lazima utoke kwenye ndoa. Lakini kumbe Mungu anataka kuangamiza wale wadui katika fikra zao, lakini katika mawazo yao, lakini pia anataka kujitukuza. Ndicho alichokifanya kwa wana wa Israeli kipindi cha Ahabu. Sio kwamba Mungu alikuwa anampenda sana Ahabu mfalme, lakini hapana. Lakini alitaka kudhihirisha tu kwamba yeye ni Mungu, Mungu mkuu, Mungu mwenye utukufu. Kwa hiyo akawaangamiza Washami katika pigo la kwanza, siku zile za kwanza wakafa 100,000. Lakini wale walioangukiwa ukuta walikuwa 27. Kwa mtumishi wa Mungu katika mazingira haya, hebu amini kabisa kwamba popote ulipo, kama unamwamini Mungu, kama unatembea kwenye njia za Mungu, Mungu yuko pamoja na wewe. Iwe ni ofisini kwako, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, na mahali popote pale, Mungu yuko pamoja na wewe. Na Mungu aliyekupigania milimani atakupigania bondeni, atakupigania kwenye moto, atakupigania kwenye maji, atakupigania kwenye misitu, atakupigania mazingira yoyote yale. Mungu kama alikuponya pengine ugonjwa ambao ukiutafakari ulikuwa ni mkubwa sana kwako, amini kabisa kama kuna ugonjwa mwingine unapitia au ndugu yako kuna ugonjwa mwingine anapitia, Mungu aliyekuponya wewe atamponya na yeye katika jina la Yesu. Mungu kama alikuinua akakuweka mahali na mahali ambapo pengine paliwashitua watu, alafu leo unahisi kama umeshushwa au kuna watu wanakufanyia hila ili wakushushe, Mungu huyo huyo aliyeachilia neema hawezi kufungwa na fikira za wanadamu kwamba akutoe pale ili awapendezeshe wanadamu. Kwa tunapomwamini Mungu, mtumishi wa Bwana, amini pia katika majira na nyakati zake, katika ukuu na utakatifu wake, katika utukufu wake na katika enzi yake. Mungu anaweza kufanya jambo lolote katika wakati wowote, kwa mazingira yoyote, na ili apate kujidhihirisha. Wakati mwingine anakuacha pengine ukae juu ya mwamba kama mbegu zinazoanguka juu ya mwamba, alafu utaota pale, utamea, utazaa matunda juu ya mwamba, mahali ambapo watu wanasema hapa ni pagumu, mahali ambapo wanasema hapa ni pakame, lakini utastawi pale, utanawili na watu watashangaa nini ambacho Mungu amefanya. Mtumishi wa Bwana, hujawahi kuona kuna mti unaota juu ya mwamba, na wakati mwingine unatoka chini, umepinda ndani ya mwamba, baadaye umekuja kuchomoza. Ni nini? Kusudi la Mungu la kuufanya ule mti wote lilibaki pale pale, hata pale ambapo mwamba ulijaribu kuzuia. Mwamba huwezi kuzuia nguvu za Mungu. Kwa mabaya hayawezi kuzuia nguvu za Mungu. Watu wa Yeriko walijenga ukuta wakisemani kwamba wana wa Israeli wasiingie Yeriko, lakini Mungu aliwaambia Israeli kupitia Yoshua kwamba uzungukeni ukuta mara saba, siku saba, alafu msipige kelele. Siku ya saba wapige tarumbeta, na kwa tarumbeta tu za pembe zile za ng'ombe za mafahali ukuta ukaanguka. Mungu angeweza kubomoa ukuta kwa namna yote, lakini angalia pale alisaidia ukuta ukaanguka. Ninakuombea amani ya Bwana, nakuombea neema ya Bwana siku ya leo. Mungu akulinde, Mungu akubariki. Tuombe. Baba Mtakatifu, nalimidi na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya baraka na ulinzi wako siku ya leo. Mungu ibariki na tuweke katika mikono yako iliyo salama, tukakuone wewe Bwana katikati ya mazingira ya vita yetu na katika mazingira ambayo pengine tunapita kwenye magumu. Wewe ni Mungu wa majira yote, Mungu wa nyakati zote, Mungu wa mahali popote. Lihimidiwe na litukuzwe jina lako sasa na wakati wote, e Bwana. Napo.